Baada ya nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli kuweza kushare kilo zake kwa maana ya yeye mwenyewe baada ya kuweza kujipima kilo na kuweza kujua ana kilo ngapi, akaweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa pale ndipo ambapo Zuchu amekuja kutoa comment yake kwa maana ya kwamba kuweza kuzungumzia ishu ya uzito wa Diamond Platnumz. Kama ambavyo tunatambua wawili hawa wapo katika mahaba mazito, na hivyo kila mmoja huwa anatumia wakati wake kuweza kuzungumza na mwenza wake. Sasa Zuchu baada ya kuweza kuona kilo hizo za nguli wa muziki wa Bongo Flava ameweza kumshauri kwa namna moja ama nyingine, na yeye naweza nikasema amezungumzia kwa upande wake na kusema kwamba kijana wangu, sasa naona unajisahau, inabidi niweze kukurejesha tena mazoezini. Kwa namna moja ama nyingine, picha ya nguli wa muziki wa Bongo Flava ilionyesha akiwa na kilo 73.9. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine mpenzi wake Zuchu ameweza kuzungumza na kumwambia kijana wangu unajisahau mno na ndio maana una kilo kama hizo. Na watu wengi sana wanakwambia Zuchu umemwendekeza au unampikia vizuri. Nguli wa muziki wa Bongo Flava anapewa mambo mazuri kutoka kwa Zuchu na ndio maana anajisahau mpaka anakuwa na kilo kama hizo. Kilo ni nyingi sana, watu wanadai hivyo. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine tunasubiri kuweza kuona nguli wa muziki wa Bongo Flava atajibu nini. Baba Levo anafunguka pale pale baada ya comment ya Zuchu na kusema kwamba kiukweli unampa mambo mazuri bosi wangu na ndio maana ana kilo zote hizo, hakuwahi kuwa na kilo hizo hapo kabla. Sasa utani kama huu siku zote umekuwa ni mambo ya kawaida sana, lakini Romy Jons na yeye amechangia na kusema kwamba shemeji yangu unajitahidi sana kuweza kumtunza mdogo wangu na ndio maana mdogo wangu saizi ananenepa, amenawiri sana tofauti na zamani. Hawa ni mashemeji na siku zote wanakwambia mashemeji wao ni bendera fuata upepo kokote kule wanakwenda, kwa sababu wao hawanaga upande maalum. Ili hali kwamba waliwahi kuzungumza siku moja na kusema kwamba kokote kule aliko Diamond basi na wao utawakuta. Kwa hivyo hata hili pia wao wapo upande wa Simba. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine Zuchu amekwisha ahidi na kusema kwamba atamrejesha tena kijana wake huyo mazoezini, kwa sababu kijana wake anajisahau na hivyo mambo yanazidi kuwa mengi sana. Huu ni utani wa wapenzi, kwa hivyo ukiingilia mwisho wa siku mambo yatakushinda. Ila Zuchu ameweza kumwambia Simba kwamba kijana wangu unajisahau mno na hivyo nitakurejesha mazoezini, baada ya Simba kuweza kushare kilo zake pale baada ya yeye kuweza kujipima na kuweza kutaka kujua maendeleo yake kwa namna moja ama nyingine, ameweza kushare na Zuchu mpenzi wake anakwambia kijana wangu unajisahau na hivyo hebu tusubiri Simba atajibu nini. Hii ni Bongo Media, cha kufanya ni kusubscribe, lakini pia vile vile bila kusahau kuweza kuacha maoni yako sehemu ya comment section ili uendelee kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja. Wapenzi namna hivi naweza nikasema wakiwa wanaweka utani mwingi, lakini pia vile vile urafiki upo katikati yao, basi watu husema kwamba mahusiano yao hudumu sana. Je, kwa upande wako hili unalizungumziaje?